Naam, tukisalia kwenye hayo, ujumbe wa zaidi ya kampuni 50 kutoka Uholanzi ukiwakilishwa na zaidi ya watu 150 wanaendeleza ziara ya siku 4 humu nchini wakiongozwa na waziri wa biashara ya nje ya nchi ambaye ni Reinette Klever, ambapo wamefanya mikutano na makatibu wanne kuangazia masuala ya kilimo, biashara na maji. Ujumbe huu ukihimiza biashara kati ya nchi hizo mbili. Ziara hii ikijiri wakati mfalme wa Uholanzi Willem Alexander na Malkia Maxima wakiwa humu nchini. Mikutano hiyo imeangazia uzalishaji wa chakula na namna ya kupata maji haswa maeneo kame.
As a government of Kenya investing in something called county aggregation and industrial parks. In each we have 47 counties. We are building up a small center where we can aggregate a lot of the commodities that come from the counties, do primary value addition, whether it's cleaning, drying, and all that kind of stuff, either for local use or also for export.
Our strategic priority in terms of our investment relationship is enshrined in our bottom-up economic transformation agenda, which one of its key pillars is agricultural transformation. We are transforming our agriculture from not only producing raw to value addition to agro-processing and value addition.
The focus of this trade mission is sustainable agriculture and water. The Dutch companies, financial and knowledge institutions and NGOs that we've brought have a lot of expertise in these issues. And they are looking to work with Kenyan companies and partners to turn this know-how into results.
So